Niseme mchezo wa leo umeisha vizuri, umeisha salama, lakini yaliyomo yamo. Mashabiki wenzangu tupoe, hii ni hali inatokea katika mpira. Inatokea katika mpira, lakini nina imani tumefika hapa na tutaendelea kufika zaidi ya hapa. Huyu ni mkubwa, lakini leo tumemfanya aonekane mdogo dunia nzima. Dunia nzima leo wameona kuwa Morocco ni mdogo, na ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo kabisa. Pila limepigwa, pila biliani, pila kambale, wakikamata tunateleza, wakikamata tunateleza.
Hatukutegemea kama ingeweza kufika mpaka hapa na kucheza vizuri kama mchezo wa leo. Kwa hiyo Tanzania inaweza kucheza vizuri na mtu yoyote katika Afrika hii. Kwa hiyo tuendelee kuisapoti.
Timu ya leo tunayoona leo Taifa Stars sio ile ambayo tulikuwa tukiona miaka ya zamani. Leo wamecheza vizuri na wamefanya kazi kubwa.
Hao wenyewe wa Morocco tuliokuwa nao huku hawaamini wenyewe macho yao walichokiona uwanjani. Walitegemea leo tukiingia watatufunga goli 5, 3, 4. Kutokana na kabla ya mechi walikuwa wanatutambia kweli kweli. Lakini baada ya mechi wote wapo kimya, wamekiri goli Tanzania tumepambana, tumecheza vizuri. Ila hii ishaisha, tumeshatolewa kwenye michuano hii hapa. Tujiandae katika michuano inayofuata kwa sababu sisi tutakuwa wenyeji wa michuano hiyo. Naamini kwa hichi tulichokionyesha, tukiendeleza juhudi na jitihada katika michuano ijayo, tutafanya vizuri na kombe letu tutabaki katika nchi yetu.
Namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia timu imecheza vizuri. Timu imecheza vizuri kila upande, tumefanya tulichoweza kufanya ili tuweze kufuzu mchezo wa leo, lakini tuna hope next time sisi ndo tunakohost mashindano haya. Tutaandaa mashindano haya tukishirikiana pamoja na Kenya na Uganda. Kwa hiyo naamini next AFCON itakuwa vizuri zaidi kwa sababu kikosi sasa hivi kimeanza kufanya vizuri zaidi.
Sio kama vile walivyokuwa wanatuchukulia awali kwamba Tanzania watatupiga goli 5, goli ngapi. Tumepambana, tumecheza vizuri na tumeonyesha ukubwa wetu uko wapi.
Hata wa magharibi wenyewe hawaamini kama Tanzania imeweza kucheza vizuri kiasi hicho. Pongezi kubwa kwa kocha Gamondi, watu wanacheza vizuri, wanacheza professional ball, lakini tunatarajia AFCON ijayo tutafanya vizuri zaidi. Wachezaji wamepambana na wote tumeona.
Viva Tanzania! Viva Tanzania!